Bado vita vikiwa vinaendelea hapo Mashariki ya Kati, tunasema amani amani kama mbinguni, lakini tunakuja kugundua amani hiyo iko mbinguni peke yake au peponi, lakini duniani amani hiyo hakuna, kwa sababu watu wameamua kupigana, watu wameamua kumalizana, kisa tu kwa sababu kuna mtu yeye anajiona ana nguvu kuliko mtu mwingine. Ndio maana amani hiyo hakuna au amani hiyo haipo. Sasa katika taarifa zilizoko ni taarifa mojawapo kuwa wazee wa Lebanon wanampeleka Myahudi sio kidogo. Wazee wa Lebanon wanampeleka Myahudi si kidogo kwa sababu ya silaha wanazozitumia katika kulipua makazi ya watu huko Israeli, hasa hasa huku kunakojulikana kama kaskazini mwa Israeli, kwa sababu kaskazini mwa Israeli ndiko kuko karibu na mipaka hii ya Lebanon. Na hawa wazee wa Lebanon wao wanafanya hivi katika kile wanachokiita ni kumsaidia ndugu yao, ambaye ndugu yao ni nani? Ni Mpalestina, ambaye Mpalestina huyu anaonewa pale Gaza. Na hii operation ambayo Netanyahu alitangaza kuwa operation hii basi ataifanya mara moja kwanza kuwafutilia mbali hawa wazee wa nini? Wazee wa Gaza. Lakini matokeo yake tunaona wazee wa Gaza bado wako fiti kalikiti imara kama chuma cha Mjerumani, na bado wanaendelea kusonga mbele, wakati Myahudi akiendelea kusonga ugali. Kwa hiyo unaona kuwa operesheni hii imechukua muda mrefu, na juzi hapa tulikuwa tunaona kwa sababu ya kile ambacho Netanyahu alikiongea kuwa haraka haraka tu hawa wazee wa Gaza watakuwa wameshaondolewa tayari, watakuwa wameshafutiliwa mbali tayari, lakini matokeo yake sio kufutiliwa mbali, na tukaona operation inaendelea kuchukua muda mrefu, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Sasa leo ni tarehe 7, tumefunga miezi 4 kamili tangu Netanyahu aliposema kuwa lengo lake ni kutaka kuwafutilia mbali wazee wa Gaza, lakini matokeo yake vita vimeendelea kuwa ni vigumu zaidi. Vita vimeendelea kuwa si vita tena. Vita hii aliyosema kuwa anawafutilia mbali imeendelea kuwa ni ngumu kwake na imeendelea kuwa mbaya kwa upande wa Israeli. Okay. Kwa nini? Kwa sababu lazima haya tuweze kuyajua. Haya, lazima tuweze kuyajua kwa sababu Netanyahu amekiri, kwa sababu tuliona walisema kuwa, maana tulipoingia mwaka huu 2024 tunakumbuka pale ndio tulikuwa tumetimiza miezi mitatu, tarehe 7 ya mwezi huu wa kwanza, tarehe 7 Januari 2024 tulikuwa tumeshatimiza miezi mitatu, na Netanyahu akasema tunahitaji miezi mingine miwili zaidi mbele ili kuweza kuwafutilia mbali hawa wazee wa nini, wazee wa Gaza, hawa Hamas. Lakini bado ilipofika tena mwezi mwingine tena tumeenda tukasikia kauli kuwa hapana, tutahitaji miezi 6. Siku zilivyozidi kwenda tukasikia tena hapana, sio miezi 6, tutahitaji mwaka mmoja. Alafu siku zilivyozidi kusogea mbele tukasikia hiyo operation itachukua miaka 10 mbeleni, au inaweza ikawa ni operation mpaka kizazi kingine kitakachokuja, kwa sababu ni operation, kwa sababu wamegundua kuwa kuwafutilia mbali wazee wa Gaza hicho ni mpango ambao Myahudi amekwama, ni mpango ambao Myahudi hajauweza, ni mpango ambao Myahudi ameshindwa. Hiyo alikuwa anasema nitawafutilia mbali hawa wazee wa nini, wazee wa Gaza. Kwa hiyo ndio mambo ya namna hiyo. Sasa kumbe kuwafutilia mbali wazee hawa wa Gaza ni operation itakayochukua muda mrefu, ndio maana imebidi na wao wawe na nini, wawe na mipango ya muda mrefu zaidi. Ndio maana sasa katika hili ambalo Wayahudi wameliongea na katika hayo mambo tutakuja kugundua wazee wa Gaza wana washirika, na washirika hawa, mojawapo ya washirika wa wazee wa Gaza tumekuja kuwaona ni nani? Ndio hawa sasa wazee wa Lebanon, Hezbollah, ambao wao Na wao wameendelea pia kuisumbua Israeli, wameendelea pia kuipiga Israeli, wameendelea pia kufanya mashambulizi kuyaelekeza upande wa Israeli, wameendelea kulipua minara ya mawasiliano ya Israeli, wameendelea pia kupiga hizi kambi za askari wa Israeli ambazo ziko karibu na nini, ziko karibu na Lebanon. Kwa ndio mambo ambayo yamekuwa huko. Sasa wanasema hivi kuwa hawa wametumia makombora ambayo yanajulikana kama Falaq, yanajulikana kama Falaq-1, na haya makombora yametengenezwa Irani, ni made in Iran haya makombora. Kwa hiyo manake wametumia silaha hizi kutokea wapi? Kutokea Iran. Ndio maana si ajabu, nakumbuka walipokuwa wamekaa kwenye vikao vyao wakasema Irani ndiye injinia anaye injinia matukio yaliyoko hapo, yani hiyo kukosa utulivu kwa hiyo Mashariki ya Kati. Manake hapa mkandarasi wa haya mambo, anayeinjinia haya mambo ni nani? Ni Iran, kwenye umoja wa nini? Umoja wa Mataifa. Wajumbe wale kutokea mataifa haya ya magharibi, kutokea mataifa ya Marekani. Lakini tunaona hilo jambo Urusi na China hawakuongea lolote, kwa sababu Urusi na China, Iran ni mshirika wao mzuri. Nilikuambia hapa kuwa Urusi juzi juzi hapa kachukua makombora ballistic missiles za masafa mafupi aende akawanyooshe manyang'au wa Ukraine. Kwa hiyo unagundua jambo la namna hiyo. Sasa hiki ni kile ambacho hawa wazee wa Lebanon wamekuambia kuwa ni katika yani hii kushambulia Israeli ni katika kumpa nguvu Gaza, ambaye Gaza huyu ameendelea kuonewa kila kunapoitwa leo. Lakini Wayahudi wao pia wamesema wamejipanga vizuri na wamesema wanazo silaha za kutosha kuweza kukabiliana na manyang'au, ambao manyang'au hawa ni wazee wa nini? Wazee wa Lebanon. Hawa Wayahudi wamesema wako fiti kalikiti na wao imara kama chuma cha Mjerumani kuweza kukabiliana na vitisho vyote ambavyo vinatoka kwa ajili ya kuitisha nini? Kuitisha Israeli, kwa ajili ya usalama wa Israeli. Wamesema na wao wako tayari kabisa kuweza kufanya hivyo, kuweza kukabiliana na wahuni. Wao wameita wahuni. Wamesema tuko tayari kuweza kukabiliana na wahuni ambao watakuwa wanataka kuitisha Israeli. Kama hivi sasa ambavyo tumeona mashambulizi yanatoka wapi? Yanatoka huku Lebanon, wakati Lebanon na wao wanasema tuko tayari kukabiliana na majambazi hawa ambao hawa ni walowezi, kwa sababu hawa sio wenye nchi. Wao wamekiri kuwa hawa sio wenye nchi, bali hawa ni majambazi kutokea huko Ulaya ambao wamekuja hapa Mashariki ya Kati kutaka kuondoa amani ya Mashariki ya Kati. Tunataka hapa kuwe na amani, amani kama mbinguni. Ndicho walichokiongea. Kwa hiyo unaona huu mgogoro unaendelea kuchukua sura tofauti tofauti, kwa sababu huku kuna Lebanon, kule kuna Yemen, hapa kuna Palestina, upande huu kuna hawa nini West Bank, alafu upande mwingine Irani wanasema ndiye mfadhili, anayefadhili haya mapigano, ndiye anayewafadhili hawa wote. Maana ukiangalia wazee wa Yemen wanafadhiliwa na Iran, ukiangalia hawa wazee wa Lebanon wanafadhiliwa na Iran, ukiangalia na watu wengine, yani backup wanaipata kutoka kwa Iran, pamoja na makundi mengine mengi, kwa sababu hata Gaza pale kuna makundi, sio kundi moja, kuna makundi zaidi ya 9 pale Gaza, ambayo makundi haya yote yanawasapoti hawa Hamas. Kwa ndio maana unaona vita vinaendelea kuwa ni vigumu, kwa sababu wazee wa Gaza na wao pia vile vile wanawashirika. Kama hawa Israeli wanawashirika, hata wazee wa Gaza pia wanawashirika. Tena wazee wa Gaza washirika wao ni imara sana, kwa sababu haya ni makundi, sio majeshi haya. Majeshi yana protocol za kupigana. Makundi siku zote ni hatari kuliko jeshi. Kwa hiyo ndio maana ndio habari hiyo iliyoko hapo kuwa hawa wazee wa Lebanon bado wanaendelea na wao kumsumbua pia vile vile Myahudi katika kile wanachomshinikiza kuwa aache ile jinai, aache mauaji yanayoendelea pale Gaza. Na kushukuru ndugu yangu kwa kuendelea kunifuatilia. Asante sana.